Ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Nafikiri kwanza Waislamu kila anayefuatilia leo mada kati ya Ukristo na Uislamu ni gani dini ya Mwenyezi Mungu.
Ya ukweli Mungu.
Lakini mimi naona hakuna haja ya kuendelea sana kwa sababu Mkristo mwenyewe pasta amesema Ukristo sio dini, yao inaitwa Kristo.
Sio dini. Kristo.
Sasa kesho tupange kati ya Kristo na Uislamu gani dini?
Kwa sababu ushapinga.
Maana hii leo ushamaliza. Alafu kwa nini anasema Ukristo sio dini? Kwa sababu yeye Ukristo kwake sio dini, lakini Wakristo wa Jumapili wa Katoliki wanajua dini yao ni Ukristo. Lakini yeye kwa sababu dini imeletewa na mwanamke Ellen G. White anajua dini yake ni Kristo. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Na Kristo ni nini kwanza kabla hujasema ni dini yako? Kristo ni nini kwa mujibu wa Biblia? Ukurasa 282. Soma Kristo maana yake. Sikiliza wewe.
Leo una bahati ndasha.
Sikiliza dini yako.
Ngapi?
282.
282 inasema neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Ehe. Au ili au kumbe mtu ili awe mfalme, akikuwa mfalme au awe kuhani au awe ni nabii, yani kwa Kiyunani,
Kwa Kiyunani, kwa Kiyunani ni Kristo.
Kumbe Kiyunani ukiona mtu ni mfalme anaitwa nani?
Kristo
Kumbe huyu dini yake leo ni nani?
ni mfalme
Inna lillahi. Uniangalia kwa huruma.
au mti wa mafuta.
Yaani wewe ukimwona Dasha leo mwambie dini yako ni mti wa mafuta.
Yaani
Maana ndio Biblia amesema Ukristo sio yake.
wewe una dini wewe.
Akasema hivi, kando na Qur'ani nipate kitabu nyingine inasema Uislamu, dini ya Ibrahimu Uislamu, nipate kitabu nyingine ili niwe Muislamu. Leo nakupatia kuna kitabu zaidi ya Qur'ani.
Wewe ujayo.
Alafu Waislamu mtaona kitu moja. Hiyo kitabu nikisoma tu watachanganyikiwa, watachukua hiyo kitabu wakimbie nayo. Kama hawajakimbia nayo hawajachanganyikiwa. Angalia, soma baba.
Inasema tena Biblia International
Ndio. Tena Biblia International. Yaani ukiona amechukua hiyo kitabu wamechanganyikiwa.
inasema,
Ukiona wameacha hawajachanganyikiwa. Twende.
according to traditional location in large cave depth in the mosque of Abraham,
Ehe. In the mosque of Abraham ambaye ni Ibrahimu.
a Muslim.
A Muslim, takbir.
Allah.
Kumbe katika msikiti wa Ibrahimu ambaye ni nani?
Ndio hii hapa Biblia Muslim, si Qur'ani, Biblia.
Biblia hiyo. Njoo uko Muislamu.
Anjo unaona Biblia ati Muhammad takbir.
Njoo uko Muislamu.
Njoo useme kama ni ushuhuda wa Muhammad pia hii.
Hebu sasa tuone kama wamechanganyikiwa. Weke kitabu chini tuone kama itachukuliwa.
Haya. Ndio hiyo.
Wamechanganyikiwa.
Ushamaliza fitna.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Unaona unafikiria tunabahatisha?
Yaani Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yaani hao ni watoto wetu, tunawakontrol tunavyotaka.
Ni watoto wadogo sana.
Yaani tukisema wanafanya tu. Yaani elimu yote ujanja ujanja.
Watu watuitie wachungaji wao au ni wafagiaji kanisa tu.
Hao ni wafagiliaji tu, hamna kitu.
Takbir. Tuende vitu baba.
Akasema hivi,
Naam.
Qur'ani imesema ndani ya Qur'ani 3:19, inna dina inda Allahi.
Al-Islam Muhammad
Akasema hii ni maneno ya nani? Muhammad. Sasa tunauliza hii ni maneno ya Muhammad ama ni ya nani? 53:3 Qur'ani.
wama yantiqu anil hawa illa wahyun yuha shadidul quwa.
In huwa allamahu. Shuka vitu.
Inasema hayakuwa haya,
Hayakuwa haya anayozungumza Nabii Muhammad.
hayakuwa haya.
Ndio.
Inasema wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Ndio. Ukisikia Muhammad anasema Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, hasemi kwa matamanio nafsi yake.
Hayakuwa haya anayosema
Hayakuwa haya anayoyasema ila tena ni wahi.
ila ni wahyi, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ndiyo. Takbir.
Allah.
Hii ni wahi. Ukisikia Muhammad anasema Uislamu dini ya haki, maana yake ni ufunuo wa Allah tabaraka wa taala. Huu mtoto maskini anasema oh, Uislamu amekuja tu nayo Nabii Muhammad. Wapi imetoka? Sikiliza, kukuja nayo Nabii Muhammad, kabla ya Nabii Muhammad ilikuwa vipi? 3:68 maelezo yake. Tena vitu sio kuanzisha, sio kuanzisha, kuja nayo.
Si kuanzisha, hakuna kukuja. Wewe hujui Kiswahili.
Wewe unasema oh, Uislamu amekuja nayo Nabii Muhammad.
Kuja nayo ni tofauti.
Sikiliza vitu hivyo, twende.
Waria fangi Kiswahili lembe tembe kwa.
Shanas
Inasema tatu ngapi?
3:68.
Oh, mwanangu unaua ujue wewe.
Aubakishi.
Ndio, twende.
Inasema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Isa.
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu, ndio.
Inasema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu inawafikiana kabisa.
Ndio. Kumbe Nabii Ibrahim pia alifanyaje?
Alikuja na dini
Alikuja nayo Muhammad, kabla ya Muhammad kuja nayo Uislamu, alikuja nayo Ibrahimu. Endelea.
inafikiana na dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
Na hivyo na hiyo na ya Nabii Musa
Ndio. Tena dini aliyokuja nayo Nabii Musa, hata Bwana Yesu alikuja nayo Uislamu, sio Ukristo.
na ya Nabii Isa ilikuwa hivi hivi
Dini yetu ilikuwa hivi hivi ya Uislamu. Endelea. Kabla
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Wakristo.
na nani? Anas. Kumbe nyinyi ndio mnaharibu dini yetu. Msiharibu dini yetu, acheni.
Wacheni kuharibu dini wewe.
Mwingine anatembea na simu utafikiria polisi.
Anatembea na ovaova.
Rafiki yangu sana Kasina anaitwa. Anasema hivi, anasema oh, Qur'ani inasema kulikuwa na dini zingine kabla ya Uislamu zamani. Sasa hizo dini zilikuwa wapi? Ni Ukristo. Wewe unang'ang'ana tu zilikuwa wapi?
Alisema kwa Biblia hakuna Ukristo.
Akasoma kwenye Biblia 9:41 Marko, oh, yeyote atakayewanyosha nyinyi kikombe cha maji kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Sasa watu wa Kristo ndio inakuwa Ukristo.
The people of Christ,
Watu wa Kristo, people of Christ, watu wa Kristo ambao wanakwenda msikitini, dini yao Uislamu.
not Christians.
Sio ni kama vile kusema watu wa Raila, hiyo sio dini. Unavaa suti za Gikomba unadanganya watu. Akasema dakika tatu nyingi. Bwana akasema hivi, akasema tena
Amesahau tai.
akasema ya kwamba eti Nabii Musa alikuwa kanisani.
Ama
Inna lillahi.
wa ila
Huu bwana huyu akili zake ziko na akili kweli?
no.
Unajua hii ni shida ya kukuwa na akili fupi. Ikikuwa refu utafikiria vizuri. 15 Matendo ya Mitume 21.
Yariti, lakini mimi naona hii shida ni kwa ajili ya kusoma Biblia kabla ya kusoma Qur'ani kabla ya kumaliza Biblia.
Kabisa.
Ungesoma Biblia kwanza.
Soma Biblia kwanza ukielewa alafu uje kwenye Qur'ani. Hii ni bahari kubwa. Qur'ani sio kitu cha kwenda kuogelea suti na tai. Mamba atakushika tai atakumeza.
Sasa
Unaogelea na kanzu una float juu.
una float juu. Sasa uone aibu watoto wanakufundisha Biblia mchungaji?
Tuone vitu 15:21.
21 anasema tunakufundisha kitabu chako kwa maana tangu zamani za kale
Ndio. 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 Tangu zamani za kale Musa anao watu
Musa anao watu wahubirio mambo yake,
wanahubiri mambo yake.
husomwa katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi,
Ndio. Na masinagogi maana yake nini?
msikiti wa Wayahudi.
Takbir. Mtu anaenda msikitini anakuwa Mkristo. Qur'ani sura ya 2 aya 62. Kabla sijasahau baba.
Pili, kweli anasoma nusu. Do.
Anasoma Qur'ani kama vile Biblia.
Anakuja kuisoma nusu nusu.
Qur'ani kwanza.
Do.
Ukitaka kusoma Qur'ani unaanza na a'udhu billahi minash shaitani. Usisome kikanisa kanisa Qur'ani. Twende vitu.
62 nasema wacha tuimalizie katika wale walioamini mitume wa zamani huko
Katika wale walioamini mitume wa zamani huko na Mayahudi na Wakristo, yeye akaachia hapo akasema Qur'ani imetaja Wakristo.
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai. Wakristo.
Endelea sasa, sikiliza kina nani hao Mbona anajua hiyo itamchoma.
Mbona hukumaliza?
Yeyote katika hao Wakristo, yeyote miongoni mwao,
Yoyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu, kwanza hajamwamini
kwanza lazima umwamini Mwenyezi Mungu kama
kama sasa, kama anavyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
takbir. Kwa hivyo kama yeye ni Mkristo akuja muamini nani?
amwamini Mungu kupitia Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa anasema oh, Qur'ani imesema Wakristo, kwa hivyo Qur'ani itakuwa kitabu ya zamani. Hapana, sio Qur'ani inasema, nyinyi ndio mlijiita. 5:14 Qur'ani.
5:10
Qur'ani haijasema kuna dini inaitwa Wakristo. Mungu anasema kuna watu wanajiita Wakristo, sio kwamba Mungu ndo amewaita nyinyi Wakristo.
wanajiita
Wao wenyewe ndo wamejipea jina, wanajiita wao sisi Wakristo.
hata
Twende vitu
Mungu atashangaa watu wanatafuta janna kwake na Ukristo.
na Ukristo, inna lillahi. Twende vitu. Hata kuna wakati Raila alijiita president, lakini mpaka sasa maskini bado. Kama hao tu maskini wanajiita wao Wakristo,
Inasema
Na kwa wale ndio
na kwa wale Waliosema sisi ni Wakristo
Waliosema sisi ni Wakristo wanajidai tu sisi Wakristo. Endelea.
tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Ndiyo, waliacha kusoma Biblia wanakimbilia Qur'ani.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bughdha siku ya Kiyama.
Kwa hivyo hawa Wakristo kutukaweka baina yao na bugdha mpaka ndio maana utaona Roman Catholic hawezi enda kwa PCEA, atapigwa mawe. Mkatoliki hawezi kwenda kwa Sabato kwa sababu wa kwanza wanaabudu Jumamosi, wale wengine wanaenda Jumapili. Hawaelewani. Wale wengine wanasema Yesu mwana wa Mungu, hao wanasema Yesu Mungu. Hawaelewani. Mungu anasema ukweli. Takbir.
Allah
Na, tunarudi tena bado muda eh?
bado.